Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante, tunaweza tukaketi. Tutatumia mafundisho kama nusu saa, alafu baadaye tutaingia kumwabudu Yesu Ekaristi. Tumechelewa kidogo, mtuwie radhi kwa sababu ya mabadiliko ya ratiba ambayo imetokea, pengine tulikuwa hatujajiandaa na kuna wengine hawako kwenye grupu letu la WhatsApp la kanda ya Tabora. Kwa hiyo wangekuwepo pengine wangewahi kuona ule ujumbe tuliotuma kwenye saa 8 hivi kasoro saa 9. Poleni, naona na nafasi zinakosa mahali pa watu kukaa, lakini nitaomba wakati tunaendelea na mafundisho, labda baba amefika anaweza akawa anaungamisha.
Father amesema atakuwa kule anaungamisha kule. Kule
Padre amefika, Padre John Kulwa. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa tunahitaji kupata kiti cha kitubio, basi baba atakuwa hapo anaendelea kutoa kitubio. Ninaomba leo tujifunze somo jipya kabisa. Imelazimika iwe hivyo, lakini lengo letu liko pale pale. Ninaomba tujifunze somo linalosema madhabahu ya Mungu na madhabahu ya Shetani. Madhabahu ya Mungu dhidi ya madhabahu ya Shetani. Kwa hiyo unaweza ukaandika hivyo, madhabahu ya Mungu dhidi ya madhabahu ya Shetani. Verse dhidi ya madhabahu ya Shetani. Madhabahu ya Mungu dhidi ya madhabahu ya Shetani. Ndo somo ambalo tutajifunza kwa hizi siku, lakini tutakuwa tunagusia na eneo letu la uchumi kwa ukaribu sana. Madhabahu ya Mungu dhidi ya madhabahu ya Shetani ndo somo tutakalojifunza, kwa sababu tunakusudia na sisi kufanya jambo. Tunapokuwa tunazungumzia madhabahu tunamaanisha nini? Kwanza kabisa naomba nitaje aina tatu ya vita vya kiroho ili tuingie hapo kwenye hicho kipengele cha madhabahu. Aina tatu za vita vya kiroho. Kuna aina tatu za vita vya kiroho, ila watu huwa wanafahamu moja au mbili. Aina tatu ya vita vya kiroho. Aina ya kwanza, ninaomba tusome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 17 mstari wa 8 mpaka wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka. Na hapo ndipo tutakapopata aina tatu ya vita vya kiroho. Inasema, wakati huo wa Amaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile Na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake. Amaleki walishinda, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Bwana Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Tumsifu Yesu Kristo. Wana wa Israeli, taifa la kwanza wanalokutana nalo baada ya kuwa wanatoka utumwani Misri, wanakutana na taifa la Waamaleki. Na Waamaleki hawa wanaanzisha vita kati ya hawa wana wa Israeli. Kumbuka Waisraeli sasa wanaingia kwenye taifa ambalo hawana ujuzi na jiografia yake, hawajui milima na mazingira ya lile taifa la Amaleki. Lakini hawa Waamaleki wanaanzisha vita. Wanapoanzisha vita dhidi ya hawa wa Israeli, Musa aliyekuwa kiongozi wa msafara wa wana wa Israeli anamwambia Yoshua, ninaomba utuchagulie watu ukapigane na hawa Amaleki ambao wameinuka kupigana na sisi, na mimi na Haruni na Huri tutapanda mlimani, na hatutapanda mlimani mikono mitupu, tutapanda na ile fimbo ya Mungu, ile fimbo ambayo Musa aliitumia kupiga bahari ya Shamu ikagawanyika upande huu na upande huu. Ni ile ile fimbo iliyogeuka kuwa nyoka ikawameza wale nyoka wa Farao walipogeuka kule Misri. Musa anapanda nayo mlimani. Sasa angalia, Musa na Yoshua wanagawana majukumu. Yoshua kazi yake anaenda kupigana na Waamaleki na baadhi ya wanajeshi, na Musa anapanda mlimani akiwa na Huri na Haruni, wanapigana. Sasa unisaidie kufikiria, kulikuwa na uhusiano gani kati ya ile fimbo ya Musa na vita iliyokuwa ikiendelea kule bondeni? Biblia inasema Musa alipoinyanyua ile fimbo juu, Waisraeli walishinda. Alipoishusha chini, Waisraeli walipigwa na Waamaleki. Sasa kulikuwa na uhusiano gani kati ya hawa Waisraeli huku chini na hii fimbo aliyokuwa nayo huyu Musa? Sasa vita ya kwanza tunayoiona hapa ni vita ya kimwili. Vita ya kimwili inawakilishwa na Yoshua anayepigana kule chini. Kwamba kuna vita ambayo ni ya kimwili. Unapigana na adui yako, anakuona na wewe unamuona. Anarusha risasi na wewe unarusha risasi. Anarusha makombola na wewe unarusha makombola. Yaani mnakuwa mnaonana. Hiyo ndo vita ya kwanza kabisa, ni vita ya kimwili. Mnapigana na adui zako mkiwa mnaonana. Vita ya pili ni vita ya kiroho. Hii vita ya kiroho inawakilishwa na Musa anayesimama kule mlimani na ile fimbo, kwamba ile fimbo sasa ilikuwa na kazi moja ya kupigana kwenye mazingira ambayo Waisraeli walikuwa hawayajui, lakini wanaendelea kupigana kule. Musa akinyanyua hii fimbo, Waisraeli wanashinda. Akiishusha chini, Waisraeli wanapigwa. Hiyo sasa ndo vita ya kiroho. Unapigana na adui usiyemuona, Anakurushia risasi kwenye ulimwengu wa giza na wewe unamrushia sala kwenye ulimwengu wa kiroho. Mnajibizana, lakini hamuonani. Anarusha risasi zake na wewe unarusha, hamuonani. Hiyo ni vita ya pili inayoitwa vita ya kiroho. Sasa vita ya tatu ambayo ndo somo letu, vita ya madhabahu. Vita ya madhabahu, ambapo sasa hii vita ya madhabahu, baada ya Waisraeli kushinda, Mungu anamwambia Musa amjengee madhabahu. Amjengee madhabahu. Kwa nini amjengee madhabahu? Kwa sababu ile vita ilikuwa na ngazi tatu. Ilikuwa ni vita ya kiroho, ilikuwa ni vita ya kimwili, ilikuwa ni vita ya kimadhabahu. Sasa wengi huwa hatuelewi kwamba kuna vita ngazi ya tatu ambayo ni mbaya zaidi kuliko vita nyingine yoyote, na hii ndo inaitwa vita ya kimadhabahu. Sasa tutajifunza sasa madhabahu ni nini. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa mwili unakutana na ulimwengu wa kiroho. Hiyo ndo definition fupi au maana fupi ambayo inaweza kumsaidia kila mtu. Ni mahali ambapo madhabahu ni sehemu yoyote ambayo ulimwengu wa mwili unakutana na ulimwengu wa roho. Ni sehemu yoyote ambayo ulimwengu wa mwili unakutana na ulimwengu wa roho. Hiyo ndo maana ya madhabahu, au ni sehemu ambayo Mungu anakutana na watu wake, au miungu inakutana na watu wake. Ni sehemu ambayo Mungu anakutana na watu wake, au miungu inakutana na watu wake. Hiyo ndo maana ya madhabahu. Sasa madhabahu ya aina yoyote ina vitu kama vitano. Ili madhabahu ikamilike ina vitu kama vitano, tutavitaja. Ili madhabahu iitwe madhabahu, kuna vitu kama vitano vinavyohitajika. Kitu cha kwanza ni Mungu wa hiyo madhabahu. Madhabahu yoyote iliyojengwa ina Mungu wake. Ina Mungu wake. Kwa hiyo ndio maana kwenye makanisa yetu au kwenye parokia zetu unakuta pale altareni ambapo tunapaita madhabahuni, Mungu wa pale ni Mungu wa kweli tunayemwabudu, tunayemtukuza na tunayemtumainia. Madhabahu yoyote lazima iwe na Mungu wa hiyo madhabahu. Jambo la pili ambalo madhabahu yoyote inatakiwa kuwa nalo ni wahudumu wa hiyo madhabahu. Madhabahu yoyote lazima iwe na wahudumu wake. Ndiyo maana sasa kila parokia ina padre anayehudumia. Huyo sasa ndo anaitwa mhudumu wa hiyo madhabahu. Na kule kwenye ulimwengu wa giza unakuta kuna sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya kufanyia matambiko yao, na anakuwepo kiongozi anayehusika na hayo matambiko, au anakuwepo labda kama ni mganga au mzee wa kimila au mzee wa familia anayehusika na kufanya matambiko. Huyo ndo anaitwa kama mhudumu anayehudumia hiyo madhabahu. Jambo la tatu, madhabahu yoyote lazima iwe na washirika. Washirika. Ndiyo maana kila parokia ina waumini wake. Hao ndo washirika wa hiyo madhabahu. Washirika. Jambo la nne, madhabahu yoyote lazima iwe na sadaka. Ndiyo maana kila tunaposali Jumapili au kwenye ibada rasmi tunatoa sadaka. Kwa nini tunatoa sadaka? Ile madhabahu inahitaji sadaka. Lazima iwe na sadaka. Jambo la nne, madhabahu yoyote lazima iwe na walinzi. Walinzi. Ndio maana altare yoyote inapotabarukiwa, Yesu wa Ekaristi anawekwa pale. Sasa Yesu wa Ekaristi hawezi kuwa pale bila malaika walinzi wanaomlinda. Kuna jeshi kubwa la malaika ambao Wanakuwa wanamlinda Yesu wa Ekaristi. Sasa kuna madhabahu za aina mbili kuu: madhabahu ya Mungu wa kweli na madhabahu ya Shetani. Hizo ndo madhabahu ambazo zinapatikana hapa ulimwenguni, ambazo ni mbili tu: madhabahu ya Mungu wa kweli na madhabahu ya miungu mingine au madhabahu ya Shetani au madhabahu ya Shetani. Ya Mungu wa kweli na madhabahu ya Shetani. Ndio maana kama mtu hamwabudu Mungu, kuna mahali anaabudu. Hakuna mtu ambaye hana imani. Kila mtu huwa ana imani ya kitu fulani, anaamini mahali fulani. Sisi tunaamini kwa Mungu. Wapo ambao hawaamini kabisa kwa Mungu, wanaamini kwenye miungu yao wanayoijua wao. Lakini sisi tunaamini kwa Mungu wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna hizo madhabahu kuu mbili, madhabahu ya Mungu wa kweli na madhabahu ya Shetani. Sasa hizi madhabahu zina matawi yake. Twende taratibu. Tunaweza tukaweka sasa, madhabahu kuu ziko mbili, lakini kuna vimatawi vya hizi madhabahu. Sasa tutazungumzia sana madhabahu ya Shetani ambavyo inafanya kazi, na madhabahu nyingi sana ambazo zinaonekana lakini tunakuwa hatuzijui. Nitataja chache. Madhabahu za ukoo au vinasaba, unaweza ukaandika madhabahu za ukoo au vinasaba, walau tutazitolea ufafanuzi baadaye. Nyingine, madhabahu za kabila lako ulilotoka. Nyingine, madhabahu za makabila tofauti na kabila lako. Nyingine ambayo watu wengi sasa inawasumbua na hawajui ni madhabahu za kimfumo. Tumsifu Yesu Kristo. Madhabahu za kimfumo. Sasa nianze hii madhabahu ya kimfumo halafu nipandishe juu kidogo. Madhabahu za kimfumo ni madhabahu zinazofanya kazi kupitia mfumo wa madhabahu. Hizi madhabahu za kimfumo ni kama zipi? Kwa mfano, mpira. Mpira, sisemi kwamba usiuangalie, hapana. Mpira una uwezo wa kukusanya watu wa kila dini, watu wa kila kabila, watu wa kila jamii pamoja. Mpira unakusanya mpagani, mpira unakusanya Mkristo, mpira unakusanya Muhindu, mpira unakusanya mzee, mpira unakusanya kila kitu, kila aina ya watu. Sasa nini ambacho kimewakusanya? Ni mfumo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mfumo. Mfumo ndio umewakusanya pamoja. Mnaposikia, nafikiri mmeshawahi kuona mtu ambaye amewahi kuwa na ushawishi sana kwenye siasa, lakini ghafla jina lake likapotea kabisa. Hizi madhabahu za kimfumo ni zile ambazo zinaweza zikakutoa kwenye uongozi kupitia mfumo wa uongozi uliopo. Yaani labda wewe unaweza ukawa ni rais, lakini watu hawataki uwe rais. Watatumia mfumo kukuondoa kutoka kwenye nafasi uliopo. Wanatumia mfumo. Madhabahu za kimfumo ni kama madhabahu ambazo ni kama vyama vya siasa. Vyama vya siasa unakuta vinakusanya kila aina ya watu, Wa lugha tofauti, kabila tofauti, itikadi tofauti, imani tofauti, lakini wanakuwa na sera moja. Labda kama ni CCM wanaamini kwenye jambo moja kwamba sera yetu ni hii, ule mfumo ndio umewakusanya. Au unaweza ukakuta ni chama fulani kinaunganishwa kinakuwa sera na sera moja, ule mfumo ndio umewaunganisha, wamekuwa kitu kimoja. Hizi madhabahu za kimfumo ndio unakuta zinafanya kazi sasa. Ndio maana siku hizi kuna watu ambao likitokea jambo zuri, wanatokea watu fulani wenye ushawishi kwenye jamii, wanaanzisha jambo lile, jambo zuri ambalo lilikuwa linashangiliwa, unashangaa linazima pap, lile jambo baya linainuka. Kwa hiyo ndio maana siku hizi kuna watu ambao ni famous sana kwenye mitandao ya kijamii. Wao kazi yao wanaweza wakaongea kitu kidogo tu na cha upuuzi, lakini kikasambaa dunia nzima na kikashangiliwa dunia nzima. Kwa nini? Ule mfumo umekisaidia hicho kitu kusambaza. Madhabahu za kimfumo ndo zinatangaza ushoga. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana sasa unaweza ukakuta mchezaji wa mpira kabla wanapoingia uwanjani, labda kama wanataka kutangaza au wanatangazo la ushoga, unakuta wamevaa nembo fulani ambayo inaashiria kwamba tunakubaliana na ushoga. Wametumia ile madhabahu ya kimfumo ambayo ni kama mpira kupitisha ajenda zake. Ndio maana sasa unaweza ukakuta kama wanataka wapitishe tangazo fulani la kishetani, watalitangaza au watalipitisha mechi ikiwa inaendelea au kupitia hayo matangazo. Nini? Wanatumia ule mfumo kupitisha hilo jambo. Na hizi madhabahu za kimfumo siku hizi zinafanya kazi mpaka kwenye ngazi ya familia. Nitawaambia zinafanyaje kazi. Kwa mfano, siku hizi tumepata kizazi ambacho hakiendi kwa waganga wa kienyeji kabisa. Watu wamesoma, hawaamini mila na desturi za wazazi wao waliowatangulia, hawaamini kabisa. Lakini unakuta kwenye ile familia aliyotoka kuna madhabahu ilijengwa kwenye ile familia, na ile madhabahu ina kawaida ya kuwatafuta hao wanafamilia ili wawe kitu kimoja. Sasa inafanyaje kazi? Kwa mfano, ninyi mmetoka kwenye familia ambayo kulikuwa na madhabahu fulani iliyojengwa na watu waliotangulia, lakini mmesoma kabisa, mmesoma, mna elimu zenu na hamwamini kabisa kwenye mambo ya ushirikina wala vitu gani. Lakini kuna kwenye familia unakuta kuna madhabahu. Ndio maana sasa unaweza ukakuta siku hizi mtu ameoa au ameolewa, wamefunga ndoa, wako kwenye ndoa, ukashangaa mmoja anapata ujauzito, baba akamwambia au mama akamwambia kwamba kwa sasa sihitaji kuwa na mtoto mwingine tena, hawa tulionao wanatosha. Mwanamke ili kutetea ndoa yake anaambiwa kwamba toa hiyo mimba, toa hiyo mimba. Kumbuka huyu mtu yeye hafanyi matambiko, lakini wazee wake kila muda walikuwa wanafanya matambiko ya kifamilia. Wanakutana, wanachinja labda mbuzi au ng'ombe, whatever, wanafanya wanachoweza kukifanya. Lakini wamekuja ambao hawakutani na kuchinja pamoja kondoo au mbuzi au kuku na kufanya matambiko, wamekataa hayo mambo. Lakini stili kwenye familia anayotoka kuna mfumo ulitengenezwa wa kuwadai hao watu watoe sadaka kila baada ya muda fulani, watoe sadaka. Sasa ndio unakuta sasa umeolewa au umeoa, mke wako anapata ujauzito na unasema sasa hivi sijawa tayari, pengine hali ninayopitia ya kiuchumi ni ngumu. Mnashauriana wote au mmoja anamlazimisha mwenzake kwamba wewe toa hiyo mimba, na anatoa kabisa pesa. Mwanamke anaenda anatoa ile mimba. Sasa ni nini ambacho kimemsukuma au ni roho gani iliyoko nyuma ya huyu mtu aliyemwambia toa hiyo mimba? Moja kwa moja ni roho ya shetani.
Ndio imetengeneza hayo mauaji. Kwa hiyo unakuta sasa kule kutoa mimba ni kutoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini ni kutoa sadaka? Ni kutoa sadaka kwa sababu umemwaga damu, na zile madhabahu za hiyo familia au huo ukoo zilichokuwa zinatafuta ni nini? Ni sadaka. Unakuta sasa umetoa. Au zinafanyaje mfumo ili ziendelee kuwa na utawala kwenye familia fulani? Tuna watoto siku hizi, unaweza ukakuta una watoto wa kike au wa kiume. Huyu mtoto wa kike anaweza akapata mimba akatoa kwa kukuhofia wewe mzazi bila kukwambia. Ni roho gani imemtuma atoe hii mimba? Ni madhabahu za kimfumo zinazodai sadaka kutoka kwenye asili unayotoka ndo zinataka sadaka. Kwa unashangaa huyu mtoto ametoa mimba, kwa hiyo tayari amefanya tambiko bila yeye kujua. Kwa nini amefanya tambiko kimfumo? Ule mfumo uliojengwa au ile madhabahu iliyojengwa pale inamdai afanye hivyo. Unaweza ukakuta ni mwanaume labda ameoa, akatokea amechepuka nje ya ndoa. Kuna wale wanaume wengine wanaosema mimi sitaki kuwa na watoto wa matabaka tabaka, kuzaa mama tofauti tofauti. Anaamua kumpa mwanamke pesa yule aliyepata ujauzito, anamwambia pesa hizi hapa, katoa huo ujauzito. Anaenda anatoa ujauzito. Kumbuka huyu mtu amesoma, haamini kwenye matambiko, haendi kwa waganga wa kienyeji wala nini, lakini mfumo uliotengenezwa kwenye asili anayotoka unamlazimisha atoe sadaka kwenye ile miungu au kwenye zile madhabahu za kwao bila yeye kujua. Kwa unakuta na yeye bado anafanya matambiko, lakini matambiko gani? Matambiko ya kimfumo. Kwa unajikuta amefanya hivyo. Nini ambacho kimemlazimisha? Mfumo ulioko kwenye familia yake ndio umetengeneza hayo mazingira ya yeye kufanya hicho anachofanya. Na hizi madhabahu za kimfumo zinafanya kazi kwa akili sana, kwa sababu hauwezi ukagundua kwamba ni zenyewe. Ndio maana hizi madhabahu za kimfumo ndo sasa hivi zinaweza zikampandisha mtu na zikamshusha mtu, zikampandisha kibiashara na hizo hizo zikamshusha, zikapoteza jina lake na hizo hizo zikafanya jina lake likawa popular, likafahamika. Ndio maana unaweza ukakuta kweli ulikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini unaweza ukafilisiwa na serikali kupitia mfumo. Yaani hizo madhabahu zinaingia kwenye mfumo wa serikali zinakufilisi. Nilikuwa naongea juzi na rafiki yangu mmoja, ni mfanyabiashara, ameagiza kontena la spare za pikipiki kutoka China la bilioni 3 na amelipa kabisa. Unajua lilipofika bandarini, anaenda kupokea dokumenti zote zikawa zimepotea, haionekani document ya aina yoyote. Serikali ikabidi itaifishe, sema haya ni njia ya magendo, umeingizaje hii bidhaa bila kulipa kodi? Na alikuwa amelipa kodi na amefanya kila kitu, ana hizo details. Anashangaa zile nyaraka ametafuta usiku na mchana hazioni. B3. Kwa hiyo akataifishwa na anafunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi. Ukija kuangalia ambacho kimemshusha ni mifumo ya madhabahu aliyotoka, inamtaka asiwe na utajiri wa kiwango fulani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa unapitia nyakati ambazo unasema maisha haya, maisha haya, lakini kumbe asili uliotoka, kumbuka asili uliotoka ina nguvu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asili yoyote unayotoka ina nguvu sana. Ndio maana sisi wengine wote tunaweza tukawa kundi kubwa hapa, labda mmoja akawa ni tuseme, tuchukulie mfano labda ni Mnyarwanda lakini anaishi Tanzania, na akijua kwamba asili yake ni Rwanda, unaweza ukajikuta anaipenda Rwanda kuliko Tanzania.
Kwa nini? Ile asili. Sasa angalia huyu jamaa, madhabahu zimetumia mfumo halali wa serikali kumfilisi. Sasa unajiuliza hizo dokumenti zimepotea katika mazingira gani? Hata haelewi. Ni watu siku hizi kukutana kama familia wakafanya matambiko, hiyo hali imepungua sana, lakini shetani hataki aachie kizazi hicho. Sasa ili asikiachie, ndo anatengeneza mifumo ambayo hata waliosoma kwenye hiyo familia hawawezi wakajua kwamba anaye operate hii familia ni shetani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wote mmesoma kwenye familia na hamwamini jambo fulani, lakini kuna mambo yanatokea kwenye familia yenu, mnajiuliza hata hampati jibu kwamba hiki kinachotokea kwenye familia kinatokea eneo gani. Kumbe mfumo uliojengwa na waliopita unawalazimisha mfanye walichokifanya wao, hata kama ni kwa mazingira ya kitofauti. Kwa nini kila nyakati kuna mabadiliko yanatokea? Na haya mabadiliko yanayotokea yanakuja na mifumo mipya. Ndio maana tulikuwa sijui analojia, sasa tuko kwenye dunia ya kidijito, mifumo yote imehamia kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini, ni mfumo umebadilika. Kwa hiyo hata upatikanaji wa shetani pia na utawala wake anaenda nao kulingana na mifumo na nyakati zinavyobadilika. Kwa hiyo unaweza ukaenda kiakili sana, lakini usipoenda kiroho pia unaweza ukakwama. Na unaweza ukaenda kiroho sana, usipoenda kiakili pia ukakwama. Roho na akili ni vitu vinategemeana. Kwa hiyo ni juu yako kuviunganisha viwe kitu kimoja. Kwa hiyo ndo maana saa ingine sasa unakuta sasa hivi waliosoma ndo shetani anawatesa sana kuliko hata ambao hawajasoma. Kwa nini? Anatumia zile elimu zao kuwapumbaza waliopitisha sheria za wanawake kwa wanawake kuoana, wanaume kwa wanaume kuoana, sio ambao hawajasoma, ni waliosoma. Kwa hiyo anatumia mifumo yao ya kiakili na elimu zao kupiga maisha yao. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mimi mtu anaponiambia kwamba siendi kwa mganga wa kienyeji, sifanyi matambiko, sifanyi nini, sishangai. Lakini anapokuja kuniambia anachopitia kwenye maisha yake, najua kabisa kwamba huyu mfumo ndio unaomtesa, hasa mfumo wa asili aliyotoka ndio unaomtesa. Ndio maana sasa unaweza ukakuta kuna baadhi ya familia au kuna baadhi ya watu ambao kweli hawapendi kabisa tabia ya umalaya, lakini kuna aina fulani ya maisha wanapitia inawalazimisha wawe hivyo. Lakini ukiangalia asili waliotoka au asili aliyotoka, inaweza ikawa ina vitu vingi sana vinavyochangia maisha ya mtu. Ndio maana sasa chunguza kwa kiwango kikubwa tabia ulionayo, kwa kiwango kikubwa inatoka kwenye asili uliotoka. Kwa nini? Hii asili huwa inafanya kazi kimfumo. Kwa hiyo mkibadilika na yenyewe inabadilika, mkielemika na yenyewe inaelemika. Na sio rahisi uelewe, kwa sababu inafanya kazi kwa njia ya mfumo, na hakuna mtu anayejua mfumo unafanyaje kazi mpaka huo mfumo huu umeusomea. Yaani kwa mfano, labda nitulie mfano, hakuna anayejua hela inavyotumwa angani kutoka M-Pesa kwenda Tigo Pesa, lakini mfumo ndo unaofanya kazi. Wewe unajua tu kubonyeza nyota 150 sio vitu gani, leli weka sio na nini, unafata ile procedure ambayo umewekewa pale, unaifata, lakini kiundani haujui ile procedure mifumo yake inafanyaje kazi. Ndio maana sasa hata wezi wakitaka kuiba Wale wenye mfumo, unaona huduma kwa wateja au Tigo inawaambia kwamba kuanzia muda fulani mpaka muda fulani tutakuwa na huduma ya matengenezo, kwa hiyo hatutapatikana. Maana yake ule mfumo hautapatikana. Nini? Unafanyiwa matengenezo au maboresho. Sasa ni nani anatengeneza maboresho au mfumo wa asili ya familia uliotoka? Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa ile mifumo iliyotengenezwa na waliotangulia unajikuta inajiupdate yenyewe kulingana na wakati na mazingira na uelewa wa mtu. Kwa hiyo unajikuta inajiupdate kila baada ya muda, kila baada ya muda au kila baada ya kizazi. Kwa mfano, kuna mfumo fulani unaweza ukafanya kwenye kizazi hiki kwa muda huu, lakini kitakuja kizazi kingine utakuja tena mfumo mwingine. Yaani kile kizazi kitatengeneza tena mfumo mwingine. Sasa hivi tunatoka kwenye kizazi ambacho kilikuwa kinatambika kila mwaka. Sasa hivi tunaenda kwenye kizazi ambacho hakiamini kwenye hayo matambiko, lakini tuko kwenye kizazi ambacho kinaongoza kutoa mimba, kufanya mauaji. Kwa nini? Mfumo umebadilika kulingana na uelewa. Kuna mtu ananielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo hii mifumo unayoona, mifumo inayofanya kazi kidunia, shetani ameifanya. Kuna mifumo pia inayofanya kazi kiroho, na sio watu wengi wanaojua hiyo mifumo inafanyaje kazi kiroho. Nani anajua anavyobarikiwa? Tumsifu Yesu Kristo. Nani anajua anavyobarikiwa? Unaambiwa tu toa sadaka utabarikiwa. Kivipi? Sasa ingine haujui huo mfumo wa sadaka unafanyaje kazi, lakini kumbe kiroho kuna mfumo unaofanya kazi kupitia hiyo sadaka, ina mfumo wake. Au tenda matendo mema, si utafanyaje? Ni mfumo unaofanya kazi kulingana na hayo mazingira. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Ndio maana sasa kuna watu ambao wametolewa hata kwenye kazi zao kimfumo, wametolewa kwenye biashara zao kimfumo, wametolewa kwenye ndoa kimfumo, wametolewa hata kwenye vipaji vyao na fursa zao kimfumo, na hawajui. Kumbe basi ndio maana kila hata wizara unayofanyia kazi ina madhabahu. Hakuna tasnia ambayo haina madhabahu. Mifumo yote hii ya kidunia unayoona ikifanya kazi, kila mfumo una madhabahu ambayo nyuma yake hiyo madhabahu inafanya kazi kutokana na mifumo yake. Kwa mfano, imezoeleka kwamba wizara ya elimu inazaa watu ambao ni maskini, walimu. Madhabahu iliyoko pale, ukienda wizara fulani wanaambia wizara ya fedha ina fedha, watu wanaofanya kwenye hiyo wizara wako vizuri kimaisha. Na ukija kwenye uhalisia kweli unakuta hawa wanaofanya kazi kwenye idara ya fedha wana hali nzuri ya kimaisha kuliko hawa wanaofanya kazi kwenye idara ya elimu. Kwa hiyo kila mfumo au kila wizara ina madhabahu yake, na ndio maana ni muhimu sana, hata kama ni mfanyakazi, unapofanya kazi kwenye wizara fulani lazima upambane na madhabahu inayofanya kazi kwenye hiyo wizara, la sivyo itakufilisi au inaweza ikakukataa kabisa kwamba hatutaki huyu mtu aendelee kufanya kazi kwenye hii wizara. Kwa hiyo hata kama unafanya biashara, ni muhimu sana kupambana na madhabahu ambayo ni ya kibiashara kwenye hiyo wizara au kwenye hiyo industry. Lakini sio watu wengi wanaelewa hili. Tunafanya kazi au tunafanya biashara bila kujua kwamba kuna madhabahu za kibiashara, kuna madhabahu za kikazi. Ndio sababu utakuta mfanyabiashara anafanya biashara, lakini unashangaa anaenda Kwa waganga wa kienyeji kuomba support kwamba biashara yangu itakuwaje. Kwa hiyo anaenda kuomba ile madhabahu ya kibiashara imsupport kwenye biashara. Kwa hiyo kama ni Mkristo aliyesimama imara, anatoa sadaka, anatoa zaka, maana yake anaomba madhabahu ya Mungu imnyanyue, imsupport, anyanyuke. Na sasa kila familia ina madhabahu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna familia isiyo na madhabahu. Kila familia ina madhabahu ambayo imewaunganisha. Ni kama sisi wa Kristo, msalaba ni madhabahu. Msalaba umewaunganisha Wakristo kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo huu msalaba ambao ni madhabahu, msalaba wa Kristo, umemleta Mchaga ndani ya huo msalaba, amekuwa kitu kimoja na Mkuria. Umemleta Msukuma, amekuwa kitu kimoja na Muhindi. Umemleta Mkikuyu, amekuwa kitu kimoja na Mkalenjin. Nini msalaba? Kwa nini? Ni madhabahu imewakusanya pamoja. Na kwenye kila familia kuna madhabahu ambayo imewakusanya hao wanafamilia pamoja. Inaweza ikawa imewakusanya kwenye aina fulani ya maisha. Inaweza ikawa imewakusanya kwenye umaskini, hiyo madhabahu ya familia. Inaweza ikawa imewakusanya wanafamilia wote kwenye eneo moja la umaskini. Imewakusanya kwenye eneo moja la kutokusoma. Imewakusanya kwenye eneo moja la kutokuolewa. Imewakusanya kwenye eneo moja la kutokukua kiuchumi. Imewakusanya kwenye eneo moja la kutokuzaa wakuu, na hata wakizaliwa hawaonekani. Kwa hiyo ukichunguza kwa undani kabisa, ukichora ramani ya kiroho, utagundua kwenye familia yenu kuna aina fulani ya maisha ambayo kila mwanafamilia anayapitia. Na yameletwa na nini? Na hiyo madhabahu ya familia. Kwa hiyo ule mfumo ndo unakuwa unasimamia hiyo hali, na hiyo hali inakuwa inafanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mtu anaelewa? Unaweza ukajikuta unachokipitia leo ni matokeo ya kilichofanyika wewe ukiwa haupo. Lakini kwa nini unakipitia hivyo? Ni kwa sababu vinasaba unavyotoka vilihusika kutengeneza hicho ambacho kinasababisha upitie hicho unachokipitia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama mfumo wa vinasaba unavyotoka ulitengeneza baraka, ujue kwamba utapitia mfumo wa kibaraka kwenye maisha. Kwa kama mfumo uliotengeneza vinasaba unavyotoka ulitengeneza au uliabudu miungu, ujue kwamba na wewe utakuwa na hizo chemichemi za kuabudu hiyo miungu. Kwa nini? Mfumo uliotengeneza vinasaba vyako au mfumo uliotangulia na ambao wewe unatoka ulitengeneza vinasaba vyako. Na kupitia hili andiko inaonyesha kwamba waliokutangulia wakati wakiwepo kimwili, wewe ulikuwepo kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kwenye mfumo wa uzao wa kizazi unachotoka, waliotangulia wakati wakifanya mambo yao, wewe ulikuwepo pending kiroho. Kwa hiyo kwa namna fulani kilichofanyika wewe ukiwa haujazaliwa kimwili, lakini kiroho ulikuwepo, ulihusika. Kwa hiyo mfumo uliotengeneza kizazi unachotoka, ulipotengeneza huo mfumo, na wewe ulihusika, hata kama haukuwa na maamuzi ya kuchangia chochote. Kwa nini? Mfumo wa kivinasaba unavyotoka ulihusika kutengeneza maisha ya kwako. Ulihusika kutengeneza maisha ya kwako.
Na sio watu wengi wanaweza wakajua kwamba kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo ni ya watu waliopita, na waliopita wanaishi kwenye maisha ya waliopo. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu anaishi kwenye mfumo wa maisha ya waliopita, na waliopita wanaishi kwenye mfumo wa maisha ya waliopo. Kivipi? Matendo unayofanya na maamuzi unayochukua kwenye maisha yako ni matokeo ya waliopita au ni mfumo ya maisha ya waliopita waliotengeneza huo mfumo unaokufanya upite au uchukue hayo maamuzi unayochukua leo. Na ndio maana ni vigumu sana kupambana na mfumo uliopita ukauharibu. Ni mpaka uvae sura ya kupambana. Kama unafikiri Natania, angalia mfumo wote wa serikali unaoingia madarakani, huwa unajaribu sana kutengeneza mifumo yake kuliko ile mifumo iliyoikuta, kwa sababu anaamini kwamba huu mfumo uliopita ulikuwa na maamuzi yake, na sasa umeingia mfumo mwingine unaotakiwa kuwa na mfumo wake. Ndio maana sasa hapo kuna serikali nyingi sana huwa zinashindwa kuendeleza au kuleta maendeleo tofauti kutokana na kwamba wengine wanapambana kuharibu ile legacy ya mfumo uliopita ili watengeneze mfumo wao. Inawachukua muda. Na kwenye vizazi tunavyotoka na kwenye familia tunazotoka ni hivyo hivyo. Ili mfumo uliopita usiendelee kuwa na utawala kwenye familia yako, ni lazima ufanye vitu vya ziada vya kimfumo ili utengeneze mfumo mpya kuanzia kwako. Sasa utakuta wengi tunaishi kwenye mfumo wa waliopita na tunataka tuenende tofauti na mienendo ya waliopita, lakini tuko tunaishi kwenye mifumo iliyotengenezwa na waliopita. Kwa hiyo ili usiishi kwenye mfumo ya waliopita, ni lazima utengeneze mfumo wa kwako. Na ujue kabisa kwamba sio jambo jepesi kutengeneza mfumo wako, kwa sababu mfumo ukikaa kwa muda mrefu, ule mfumo unageuka na kuwa roho. Msifu Yesu Kristo. Ule mfumo uliokaa kwa muda mrefu sana, ukikaa kwenye hilo eneo, huwa unageuka kuwa roho inayofanya kazi na inayoamua. Kwa hiyo kama kuna roho ya uasi ilikaa kwenye kizazi fulani kwa muda mrefu sana, hiyo roho kuja kuiondoa inachukua muda. Ndio maana sasa unakuta kuna baadhi ya familia ambazo zina hali ya kujinyonga. Kwa nini? Kuna mfumo ulitengenezwa na huo mfumo ukakaa kwa muda mrefu sana kwenye hicho kizazi, na huo mfumo ukageuka kuwa roho. Ndio maana sasa unakuta hata mtoto wa darasa la 5 akiuziwa anaenda kujinyonga. Kwa nini? Kuna roho kuna mfumo ambao umegeuka kuwa roho kwenye hiyo familia. Cheki sasa. Ndio maana siku hizi watu wengi huwa wanapambana na tabia ya ulevi kwa watoto wao. Wanashindwa kuelewa kwamba kwenye hii familia kuna mfumo wa ulevi ulitengenezwa na huo ulevi umegeuka kuwa roho kwenye hii familia. Kwa hiyo utajikuta unamlaumu mtoto wako mpaka unamtolea laana bila kujua kwamba mfumo anachokifanya hicho ni mfumo unamlazimisha afanye hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa kama mfumo hautaki mpate kazi, unaweza ukapata kazi lakini ulevi ukakufukuza kutoka kazini. Kwamba huyu ni askari gani anayekunywa pombe muda wote? Unashangaa unafukuzwa kutoka kazini. Nini ambacho kimekufukuza? Ulevi. Na huo ulevi umetoka wapi? Kwenye asili unayotoka. Kuna mtu anaelewa au unaongea lugha ngumu?
Utoboe kimaisha, kikazi, kifamilia, lazima utengeneze mfumo wako mpya. Lakini usipotengeneza mfumo mpya na ukadai mabadiliko, hakuna mabadiliko ya aina yoyote yatakayotokea. Angalia mtu mmoja anaitwa Gideon. Kile kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 6 mstari wa 11. Ninaomba tusome, msikie kilichotokea kwenye maisha ya Gideoni. Utashangaa sana kwamba kuna watu ambao wamezaliwa kuwa matajiri, lakini leo ni maskini wa kutupwa. Kwa nini? Mfumo umewazuia wasiwe matajiri. Tusome kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 na kuendelea. Muone kilichotokea. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulio katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Sikia huyu malaika wa Mungu anachomwambia Gideoni. Na sikia ambacho Gideoni alimwambia. Malaika wa Mungu anamuona Gideoni kama shujaa. Mbingu zinamuona Gideoni kama shujaa. Sikia Gideoni anavyojiona. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Sikia kilichotokea. Nitasoma. Ngoja nisome ule mstari wa 19 ili kuokoa muda. Basi Gideoni akaingia ndani. Ngoja nisome yote ili tupate ujumbe mzuri. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamleta hapo nje. Ngoja nisome ule mstari wa 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nao, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Bwana Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Gideoni anavunja madhabahu ya Baali. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ndipo nilipokuwa nataka. Angalia kilichokuwa kinawafanya hawa wanafamilia ya Gideoni wasiwe wakuu ni kwa sababu ya madhabahu iliyokuwa imejengwa na baba yao kwenye familia. Mbingu zinawaona wale watoto wanaozaliwa kwenye ile familia kama mashujaa, lakini wao jamii na macho ya watu wanawaona kama watu wasio na maisha ya aina yoyote.
Ndio maana malaika anapomjia Gideoni anamuita ewe shujaa. Na Gideoni anashtuka, anasema ushujaa wangu unatoka wapi? Mimi ambaye ni maskini na jamii yangu ni maskini, mimi huo ushujaa wangu unatoka wapi? Kwa nini? Amezaliwa kabisa akakuta kwamba familia yake ni maskini. Kwa nini? Kuna miungu iliyotengeneza mfumo wa kiumaskini. Jambo ambalo Mungu anamwambia Gideoni, cha kwanza kabisa anamwambia nijengee madhabahu. Kwa lugha nyingine ni kwamba anamtaka Gideoni ile madhabahu ni kujenga mfumo mpya wa kile kizazi. Alafu anamwambia uiangushe hiyo madhabahu ya Baali ya Ashera iliyoko kwenye familia yako. Maana yake utoe mfumo ulioukuta kwenye hiyo familia na ambao huo mfumo unawazuia msiwe wakuu. Na sasa angalia, Gideoni anakuja kuwa mfalme na kama amiri jeshi wa Israeli, anakuwa mwamuzi, anaenda anawapiga hao Midiani waliokuwa wanawaonea. Ndio maana maisha yanaweza yakawa yanawapiga, sio kwa sababu mna makosa. Kuna mfumo ulitengenezwa kwenye asili unayotoka, na huo mfumo umewapa mamlaka maadui kuwapiga wanavyoweza kuwapiga. Kwa hiyo hiki kitendo cha Gideoni kujenga madhabahu ni ya Bwana kwenye familia yao ilikuwa ni kujenga mfumo mpya. Alafu anamwambia bomoa hiyo madhabahu ya baba yako. Maana yake eradicate, toa huo mfumo ulioukuta. Sasa changamoto ya Wakristo wengi ni kwamba tumezaliwa na tumebatizwa, tunaishia tu kujiita kwamba tumebatizwa, sisi ni Wakristo, lakini angalia, tunaishi kwenye mifumo ambayo haituruhusu hata kuishi Ukristo wetu kwa ukamilifu mzuri. Ndio maana sasa unaweza ukakuta umebatizwa lakini unaishi kitofauti na tabia za kiubatizo wako. Kwa nini? Uko ndani bado ya mfumo wenye nguvu unaoamua aina ya maisha unayotakiwa kuishi. Kwa kuna watu ambao mifumo ya asili ya familia zao wanazotoka ndio inayoamua aina ya maisha wanayoweza kuishi. Kwa hiyo ndio maana kuna watu ambao wamewekewa mipaka kwamba ninyi mtafanya kazi, lakini kuna level hamtafikia kwenye maisha. Maana yake ule mfumo umewawekea limitation kiroho, umewawekea mipaka kwamba mtafanya kazi lakini hamtakuwa wakuu. Ndio maana siku hizi kuolewa utaolewa, lakini unaweza usifurahie hiyo ndoa yako. Kupata kazi unaweza ukapata kazi, lakini usifurahie hiyo kazi yako. Kufanya biashara unaweza ukafanya biashara, lakini usifurahie hiyo biashara yako. Ndio maana tunakutana wafanya biashara ambao wanafanya biashara zao, lakini hawajawahi kufurahia biashara wanazofanya, lakini wanafanya biashara. Kwa nini? Mfumo umekuruhusu ufanye unachoweza kufanya, lakini umetengeneza mifumo ya kuto kukuruhusu uvuke beyond, uvuke mipaka ambayo imewekwa na huo mfumo. Tumetoka kwenye jamii ambazo ukioa mwanamke mmoja, mfumo unakukatalia kupitia ndugu. Ndio maana familia zetu siku hizi zinaingiliwa na wanafamilia. Mama mkwe au baba mkwe ndo anayeamua ndoa kwamba wewe unatakiwa uishi hivi na huyu mke wako. Yaani anataka ule mfumo alioukuta au uliopo ndio endelee kuishi na huo huo mfumo. Kwa ndio maana unaweza ukakuta sasa mama mkwe ana sauti kwa mtoto wake wa kiume. Mtoto wake wa kiume akitaka kufanya jambo la aina yoyote, mpaka amuulize mama yake na sio mke wake. Wanalala kitanda kimoja. Anaenda kumuuliza mama, nataka kufanya hivi.
Kwa nini? Anaishi kwenye ule mfumo ambao mama yuko ndani yake, na mama hataki kijana wake aishi mfumo mwingine tofauti na ule ambao upo. Ukioa mke mmoja, mkipitia changamoto fulani, anakwambia huyo sio mke wa kuishi naye. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi msishangae kwamba kwa nini wakwe wanaingilia au ndugu wanaingilia ndoa. Kinachoingilia hiyo ndoa sio hao ndugu, ni mfumo wa ile familia ndio inaingilia hiyo ndoa. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa unakuta ni mfumo ndio unaoingilia hiyo ndoa. Wao wanatumika tu kama chambo, lakini mfumo ndio unaowasogeza, ingieni, haribuni hii ndoa. Kwa hiyo unaweza ukakuta ndoa imesimama vizuri, mifumo inatumika kuiharibu ile ndoa. Naona kabisa hii ndoa inaenda kuishi kitakatifu, mfumo wa uovu unaingilia ile ndoa. Kwa hiyo mifumo inaingilia ile ndoa. Kuna mtu anaelewa? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wanaoingilia ile ndoa sio hao ndugu, sio hao mawifi, sio hao makaka, hao mashemeji. Ni mfumo wa ile familia.